Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwatal muslimina ajma'in. Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdik wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk wa nuthni alayka alkhayra kullah. Nashkuruka wa la nakfuruk wa nakhla'u wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid. Narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak. Inna 'adhabaka al-jidda bil kuffari mulhaq. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wattakhadha qaumu Musa min ba'dihi min huliyihim 'ijlan jasadan lahu khuwar. Alam yarau annahu la yukallimuhum wa la yahdihim sabila. Ittakhadhuhu wa kanu zalimin. Walamma suqita fi aydihim wa ra'aw annahum qad dallu qalu la in lam yarhamna rabbuna wa yaghfir lana lanakunanna minal khasirin. Aya 148. Kuna kisa kingine ambacho sisi tunatakiwa tujifunze. Allah anasema watu wa Musa aliyokuwa nao hapo walishirikisha, wako chini ya uangalizi wa mtume, na huko walikotokea wameonyeshwa miujiza mingi ambayo ni ya wazi inayoonyesha uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na nguvu zake, lakini bado walifitinika na wakaabudu kisichostahiki kuabudiwa. Na sisi huwa tunafahamu ni Waislamu wa kuzaliwa, tunasoma Qur'an, lakini hutokezea mazingira yakatusukuma mpaka tukamsahau Mungu wa kweli wa kuabudia, wa kumuomba, tukaomba visivyostahiki kuombwa na kuabudia visivyostahiki kuabudiwa. Mapenzi yakiingia moyoni mwa mtu humziwisha na humpofusha. Yaani mapenzi humfanya mtu awe kiziwi na mapenzi humfanya mtu awe kipofu. Uziwi wenyewe ni kwamba huwa hasikii haki kwenye analolipenda, na upofu wenyewe huwa haioni haki kwenye analolipenda. Analolipenda ndo huwa linachukua nafasi ya kwanza, vitu vingine tena vya mjaliwaye. Watakhadha qaumu Musa min ba'dihi min huliyihim ijlan jasada lahu khuwar. Watu wa Musa walitengeneza kutokana na mapambo yao. Walitengeneza watu wa Musa kutokana na mapambo yao baada ya Musa kuondoka, kuwaaga kama tulivyoambiwa huko juu. Naondoka, lakini Harun utachukua nafasi yangu, wasimamie hawa jamaa, hakikisha wasije wakakuburuza ukaridhia lifanywe jambo la dhulma. Wakatengeneza ndama, aijlan jasada, shepu, mwili wa ndama, kutokana na hayo mapambo yao ya dhahabu dhahabu waliochukua Misri huko. Katengenezwa huyu ndama, lahu khuwar, anatoa sauti.
Khuwar ni ile sauti ya ng'ombe anapolia. Kwa hiyo katengenezwa ndama wa dhahabu, na mtengenezaji ni msanii mzuri tu, kamtengeneza kwa namna ambayo anatoa sauti kama ya ng'ombe. Lakini Allah anasema alam yarau, hivi hawa watu ndo hawana akili ya kuona? Annahu la yukallimuhum, huyu ndama wa dhahabu waliomtengeneza pale kwenye macho yao hasemi nao, watamuitaje Mungu? Hawasemeshi. Wala yahdihim sabila, wala hawaongozi kwenye lolote lenye mafanikio. Yupo tu ndama wamemtengeneza wao, ubunifu wa binadamu, alafu wenyewe ndo wakasema ni Mungu. Hawakuona kwamba huyu hawezi kuongea nao wala hana uwezo wa kuwaelekeza kwenye lenye mafanikio. Ittakhadhuhu, walimwabudu, wakanu dhalimin, na kwa kitendo hicho wakawa wamedhulumu nafsi zao. Walamma suqita fi aidihim, walipojuta kwa kitendo chao. Suqita fi aidihim bimaana walikuja kufahamu baadaye kuwa wamekosea. Waraau annahum qad dallu, wakaona kwa hakika tumepotea. Qalu, walisema la illam yarhamna rabbuna, kama Mola wetu hatoturehemu, wayaghfir lana, na akatusamehe, lanakunanna minal khasirin, wallahi sisi tutakuwa ni katika viumbe waliokula hasara. Kwa hiyo walijutia kosa lao, baadhi yao wakajirudi, wengine wakabakia na misimamo yao kwamba huyu ndo Mungu wenu na ndo Mungu wa Musa, akamsahau. Hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi, huyu ndo Mungu wenu na ndiye Mungu wa Musa, huyo anaenda kuongea naye, lakini kaondoka kaenda huko, yeye kamwacha huko. Kitu kimetengenezwa hapa hapa, mnaona. Musa kamsahau vipi Mungu wake? Lakini ndo fitna ikiingia kwenye maisha ya watu, kwenye akili zao timamu hugawanyika, wengine ikawaathiri, wengine Allah akawasalimisha nayo. Tafsiri ya aya hizi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema watakhadha qaumu Musa min ba'dihi, walijifanyia watu wa Musa baada ya kuondoka kwake mbele yao, tukaenda huko kwenye miadi na Mola wake. Alipoondoka tu huko nyuma kukafanyika mambo. Walijifanyia min huliyihim, kutokana na mapambo yao ya thamani yale dhahabu, aijlan jasada, walitengeneza shape ya ng'ombe, umbo la ng'ombe. Lahu khuwarun, na ng'ombe huyo alikuwa ana sauti kama ya mlio wa ng'ombe. Qala al-Hafidh Ibn Kathir, Ibn Kathir anasema namna ilivyokuwa. Yukhbiru ta'ala, anatujulisha Allah mtukufu, an dalali man dalla, kuhusiana na upotofu wa wale waliopotoka katika watu wale, sio wote. Allah anatujulisha kwamba watu wa Musa aliowaokoa kutoka Misri wakashuhudia kuangamizwa kwa adui yao, wakapitishwa kwenye njia ya maajabu, wamepita kwenye vijiji vingine wakawakuta watu wanaabudia masanamu yao, wakayausudu, wakamuomba mtume wao, na sie tufanyie Mungu wanaoonekana ndo hao hao, kawagomba na pale. Hapa sasa kawaambia nitakuwa sipo kwa muda, lakini msije mkafanya makosa. Na akawaachia msimamizi kiongozi ambaye pia naye ni Nabii Harun alayhi salam. Pamoja na yote hayo, Allah anatusimulia Walifanya tena kosa jingine wana wa Israeli. Yukhbiru taala, anatuhabarisha Allah mtukufu, an dalali man dalla min bani Israili, kuhusiana na upotovu wa wale waliopotoka katika wana wa Israeli, fi ibadatihimul ijla, katika kitendo chao cha kuabudia ndama wa dhahabu, ng'ombe wa bandia, alladhi ittakhadhahu lahum as-Samiriyu. Huyu ng'ombe alitengenezwa, walitengenezewa wana wa Israeli ng'ombe huyu na Samiri, min alhulliyi, kutokana na vile vitu vya thamani thamani. Walipoondoka Misri wana wa Israeli, wengine walikuwa wana amana za watu za Wakipti, wenyeji wa Misri. Mtu mwingine huwa na mali haaminishi kuiweka kwake, akatafuta mtu mwaminifu akamwambia nishikie. Wengine huwa wana alaka nzuri, mahusiano mema na watu, kwa hiyo kawa na harusi yake kenda kuwazima hereni, kidani, bangili, lakti, kito, nini. Kwa hiyo kuna vitu walipotoroka ndo ilikuwa ghafla, haya tutokeni, wakatoka. Wengine miongoni mwao wana amana za watu, waliazima au waliwekewa washike, wakavuka navyo. Walipovuka navyo kufika hapo kwenye eneo la tukio, ndo Samiri atakuwa naye ni miongoni mwao, ni mwana wa Israeli. Kwa taaluma yake Samiri akawakusanyisha vile vitu. Aya, kila aliyenacho kitu cha maana alete. Fashakala lahum minhu ijlan jasada, Samiri akatengeneza kutokana na madini yale umbo la ng'ombe, kashepu sanamu ya ng'ombe kutokana na dhahabu. La ruha fihi, halina roho, ndo sanamu. Waqad ihtala biidkhali rihi fihi, lakini katumia teknolojia yake akalitega kwa namna fulani kwenye mdomo wake, kwenye windward side. Upepo ukipita pale kama unavyopuliza chupa vifusi, inatoa sauti. Kwa hiyo kalitega kwa namna ambayo upepo ukivuma inasikika sauti kwenye eneo la mdomo wake. Kwa upepo inatoka sauti kama yule ndama analia. Hata swara yusmau lahu khuwaru, kamtengeneza kwa namna ambayo anasikika ng'ombe analia, mlio wa ng'ombe. Khuwarun sautun ka sauti albakari, ni sauti kama sauti ya ng'ombe anaelia, ndio inaitwa khuwaru. Kwa hiyo jamaa kwa ufundi wake mwenyewe kaseti vitu vyake vizuri, akamshepu yule ndama mpaka akimuweka mweko fulani hivi, upepo ukivuma inatoka sauti kama yule ng'ombe analia. Wa maana min ba'dihi, aya imesema watakhadha qaumu Musa min ba'dihi, min ba'dihi bimaana min ba'di Musa. Maana min ba'dihi yani min ba'di dhahabi Musa ila turi limunajati rabbihi, ni baada ya Musa kuondoka tu kuelekea kwenye Jabali Turi kule alikokwenda kuongea na Mola wake. Tulipoambiwa kwa siku 30 akaongezewa na 10 zikawa 40. Alipotoka Musa huko nyuma kukatendeka fitna hiyo. Kwa hiyo walitengenezewa ndama, wakamshabikia kweli kweli, wakafurahishwa naye na wakamzunguka wakamwabudu. Allah anasema hawa watu kama hawana akili vile. Alam yarau, hivi ndo tuseme hawaoni, annahu la yukallimuhum, kwamba huyu ndama hawasemeshi. Atakuwaje Mungu sanamu limetengenezwa kwa madini, halafu hivyo lilivyowekwa ndilipo hivyo hivyo. La yukallimuhum, halisemi nao, wala yahdihim sabila, wala haliwaelekezi chochote, haliwaelekezi kwa jambo lolote lenye manufaa, lipo lipo tu. Wao wakalifanya ndo Mungu.
Alistifahamu litaqri'in wa tawbikh. Allah kauliza swali, alam yarau, tuseme ndo hawaoni? Swali hili litakri'i ni kuonyesha uhalisia kwamba walichofanya sio kitu sawa. Watu wenye akili zao timamu hawakustahiki kufanya kitu hichi. Kwa taubihi, alafu ni kuwabeza kwamba hawakufanya jambo la maana, hawakutumia akili zao vizuri. Kaifa abadu al-ijla wattakhadhuhu ilahan, itakuwaje wanadamu wenye akili zao timamu waabudie ndama wa dhahabu wa bandia, ndama wa bandia, watakhadhuhu ilahan, halafu wamfanye awe ndo Mungu. Watu wenye akili zao timamu washayaona walioyaona katika miujiza ya kuwaonyesha uwezo wa Mungu wa kweli, halafu wakaabudie ndama kweli wabandia. Maanahu laisa fihi shay'un, pamoja na kwamba sanamu hili halina chochote min sifati al-khalqi, min sifati al-khaliqi ar-raziq, ili sanamu halina chochote katika sifa za Mola anayeumba na anayetoa riziki. Sanamu limetengenezwa, wanaliona, limewekwa hapo hivyo lilivyowekwa ndo hivyo hivyo, wenyewe wakashangilia wakasema ndo Mungu. Alam yarau, tuseme ndo hawaoni? Annahu la yukallimuhum, huyu anayemwita Mungu hajasema nao jambo lolote, hajawaambia kitu. Wala yahdihim sabila, wala hawaelekezi katika mambo ya kheri, yupo tu. Kwa maana hiyo hakukuwa na ishara yoyote kwa sanamu lile kwamba lina sifa ambazo ziliwashawishi waone labda huyu ndiye Mungu mwenyewe. Laisa lahu shay'un, sanamu hilo halikuwa na chochote, min sifati al-khaliqi raziqi, katika zile sifa za Mola mwenye kuumba na anayetoa riziki. Kipi kiliwasukuma wamfananishe na Mungu? Fa innahu la yamliku qudrata al-kalami, sanamu ni sanamu, halimiliki uwezo wa kuongea, halisemi. Wala qudrata hidayatihim, wala halina uwezo wa kuwaongoza au kuwaelekeza kwenye kheri yoyote, ila sabili saada, kuwaelekeza kwenye njia ya uongofu, njia ya mafanikio. Fakaifa yattakhidhu ila, fakaifa tutakhadhu ilahan, au fakaifa yutakhadhu ilahan, inakuwaje sanamu hili lifanywe Mungu? Kwa kigezo kipi? Lakini pamoja na yote hayo, watu hawa ittakhadhuhu, walimwabudu, walimfanya ni Mungu, wakanu dhalimin, na wakawa wamedhulumu nafsi zao. Kwa hiyo hutokezea mambo hata sisi kwenye mazingira yetu, watu tunao dini, tunasoma kitabu cha Allah, tunajua ukweli na uongo, lakini hutokea mazingira katika maisha kama haya yakawakumba wakukumbwa, wakaingia makosani, wakafanya yasiyostahiki kufanywa. Kwa hiyo tukisoma hizi aya tunatakiwa tuzingatie vitu kama hivi. Mambo yanayoingia katika jamii kwa mkumbo lazima tuwe makini nayo. Mengine yanakuwa yanapotosha upotovu mkubwa kwa kustahiki kulaaniwa. Yani sanamu ukalifananishe na Mungu, huyo Mungu mwenyewe humwabudu kuliko unavyonyenyekea sanamu. Mungu mwenyewe humshabiki kama unavyolishabikia sanamu. Kwa hiyo mapenzi yako yanamili kwenye kitu kuliko yanavyomili kwenye yule ambaye kaumba vitu. Ittakhadhuhu, wamemwabudia ndama, wakanu dhalimin, na kwa maana hiyo wakawa ni watu waliodhulumu nafsi zao. Abadul ijla, walimwabudia ndama wa dhahabu. Watakhadhuhu ilahan, wakamfanya ni Mungu. Fakanu dhalimina lianfusihim, wakawa wamedhulumu nafsi zao. Bihaithu wadau al-ashyaa fi ghairi mawdhi'iha, wameyaweka mambo mahala sio pake, wamekosea. Kwa hiyo Allah akaghadhibishwa na kitendo hicho, hakupenda. Ni mtihani lakini ulikuwa na kama ambavyo tunasoma kwenye sura nyingine, kama kwenye sura ya 20, Huko Musa alikokwenda kuongea na Mola wake, Allah alimjulisha kilichotokea nyuma yake, akamwambia wama ajalaka an qaumika ya Musa, kitu gani kilichokufanya ukimbilie kuja huku ukawaacha watu wako hujawaandaa? Kwa nini ukaja hapa mapema haraka, umekimbiliza? Na yeye akatoa sababu zake. Qala hum ulai ala athari, sijakimbiliza kwa kuwatelekeza watu wangu, wako kwenye athari yangu, kwa sababu nimemuweka mwakilishi wangu yuko Harun kule, nimempa maelekezo yote Harun. Waajiltu ilaika rabbi litarda, nimekimbilia haraka kuja kwako Mola wangu ili uridhike, na mimi ninataka radhi zako. Kwa hiyo kule sikuwatelekeza tu, nimetengeneza mazingira ya kuacha vizuri tu, wako salama. Ndipo Allah akamwambia qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dik, ulipoondoka tu niliwapa mtihani watu wako. Wa adallahum Samiri, na Samiri ukeshawapoteza zamani, washanikataa, washatengenezewa Mungu mwingine huko waliko sasa hivi. Hayo maelezo mengine aya za mbele hapa tutasomewa inshallah. Ittakhadhuhu wa kanu dhalimin, wamemfanya ni Mungu sanamu yule, wakawa ni wenye kudhulumu nafsi zao. Abadul ijla, wamemwabudia ndama. Wattakhadhuhu ilaha, wakamfanya ndiyo Mungu. Fakanu dhalimina lianfusihim, wakawa kwa tendo hilo wamedhulumu nafsi zao. Haithu wadau al-ashyaa fi ghairi mawdhi'iha, wameweka mambo mahala sio mwake, hawakustahiki kufanya jambo lile. Watakriru lilafdhi ittakhadhu, limekaririwa limerudiwa rudiwa tamko takhadhu, limazidi tashnia alaihim, kukaririwa hili tamko ni kuzidi kuwaumbua kwamba hawakuwa na busara, hawakuwa na akili, hawakufanya sawa. Mungu wa kweli yupo, wanamjua, kashawaonyesha uwezo wake, alafu pia wamemdharau, wakenda wakajifanyia Mungu mwingine aliyekuwa hana mbele wala nyuma. Walamma suqita fi aidihim, walipojirudi, yani nadimu, walijuta baadhi yao, wengine walibaki na msimamo wao pale pale, kama ilivyoelezewa kwenye Suratu Taha. Walikaribia wapigane kati ya watu waliokuwa hawakuamini kuwa yule ni Mungu na wale walioamini kuwa yule ni Mungu. Na si kama yule aliyewekwa kuwa mwakilishi wao hakuchukua hatua, hapana, alijitahidi kuzuia jambo lile lisifanyike, lakini alizidiwa nguvu na watu wake, alizidiwa nguvu na watu wake, ndo maana yakajiri yaliyojiri, pamoja na kwamba aliwakataza, lakini hawakumsikia. Lakini baadhi yao walijutia kitendo kile, wakajua wamefanya makosa. Ndo hii inayozungumziwa hapa, walamma suqita fi aidihim, suqita fi aidihim, ai maana yake maneno hayo, nadimu ala janayatihim, walijutia jinai yao walioifanya, walijua wamefanya kosa. Washtadda nadamuhum wa hasratuhum, tena majuto yao na kujisikitikia kwao kulikuwa kukubwa. Ala ibadati al-ijli, kwa kitendo cha kuabudia ndama. Kajua Mungu wa kweli yupo, kesha tuonyesha mengi katika uwezo wake, alafu tunafanya upuuzi kama huu. Wakajuta, wakajisikitikia kwa walichokifanya. Waraau annahum qad dhallu, wakaona hivi hivi kwamba kwa hakika wamepotea. Yani tabayanu dalaluhum, uko wazi wazi upotovu wao walioufanya. Tabyinan jaliyan, uwazi uliokuwa umedhihiri kabisa, si wa kutafuta. Wamejiona wazi wazi kwamba sisi tumekosea.
Kaannahum absaruhu biayunihim, upotovu uliowakuta na hasira za Allah wanazostahiki kupata kama wameziona kwa macho yao vile. Wamejikuta kwa hakika tumejiweka pabaya, tumejitengenezea kesi. Qalu, kwa hiyo wenyewe wale waliojuta wakasema, la illam yarhamna rabbuna, ikiwa Mola wetu hatoturehemu, wa yaghfir lana, na akatusamehe, kama hakuturehemu na kutusamehe, lanakunanna minal khasirin, wallahi sisi tushakula hasara, tutakuwa ni katika waliokula hasara. La illam yatadarakuna Allahu birahmatihi wa maghfiratihi, kama Mola wetu hakutudiriki kwa rehema zake na msamaha wake, lanakunanna minal khasirin, wallahi sisi tutakuwa ni miongoni mwa waliokula hasara. Lanakunanna minal halikin, tutakuwa ni katika watu walioangamia. Tumeshasomewa mara nyingi makosa kama haya yamepelekea watu kuangamizwa, na sisi tushafanya kosa kama hili, kwa hiyo tutastahiki kuangamia ikiwa Mola wetu hakuturehemu na kutusamehe. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir amesema, wa hadha i'tirafun minhum bidhanbihim, maneno haya yanaashiria kukiri kwao kosa. Wamekiri kwamba wamefanya kosa tena kubwa. Waltijau ila Allahi azza wa jalla, na lugha walioitumia ni lugha ya kujielekeza kwa Allah kumwomba msamaha. Wamekiri wamekosea na wanaomba msamaha na wanahitaji radhi ya Allah na rehema zake na msamaha wake. Walamma rajaa Musa, hapa ndo peshaharibika. Na Musa kule alikokuweko kapewa taarifa ya kipo kipi kilichojiri huko nyuma. Kwa hiyo Musa alipomaliza kazi yake karudi sasa kwa watu wake kuja kutatua tatizo lililopo. Walamma rajaa Musa ila qaumihi ghadbana asifan, Musa aliporudi kwa watu wake tena karudi kakasirika, kaghadhibika, asifan, alafu ana majonzi, kasawijika kwamba watu wake hapa wameharibu. Qala, akasema alipofika kwa watu wake, bi'sa ma khalaftumuni min ba'di,